Mpendwa mtazamaji wa JI Gospel TV, jioni ya leo ninakuletea somo jingine zuri, somo linalosema chanzo kisichokosea. Ni ukweli usiopingika kwamba kuna vyanzo vya aina nyingi sana duniani. Tunaweza kupata habari kutoka maeneo mbalimbali na kutoka vyanzo tofauti tofauti, lakini jioni ya leo ninahitaji kukuletea chanzo cha pekee kisichokuwa cha kawaida, chanzo kisichokosea, chanzo ambacho kinamfaa msomi, mtu asiyesoma, kinamfaa maskini, kinamfaa tajiri, kinamfaa mtoto, kinamfaa mtu mzima, kinamfaa kila mtu aliyeko hapa duniani, awe ni mzee mwenye mvi au mtoto mdogo, wote wanaweza kukitumia chanzo hiki kama chanzo kisichokosea na dira isiyokosea katika maisha yao. Chanzo hicho ni neno la Mungu. Kitabu cha Isaya sura ya 34 fungu lile la 16, neno la Mungu linasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome, hapana katika hao atakayekosa kuwapo, hapana mmoja atakayemkosa mwenzake, na kwa maana kinywa cha Bwana kimeamuru na roho yake imewakusanya. Neno la Mungu linatuelekeza katika chanzo makini, chanzo kisichokosea, chanzo ambacho ni kitabu cha Bwana, kitabu cha Bwana ambacho ni Biblia Takatifu na maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu katika kitabu cha Zaburi ya 119 na fungu la 115, neno la Mungu linasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Lakini katika kitabu cha Petro tunapokwenda kusoma kwa pamoja, Petro ya kwanza sura, Petro ya pili sura ya kwanza na fungu lile la 19 hadi la 21, neno la Mungu linasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Jioni ya leo ninakushauri uweze kuchagua kutembea na neno la Mungu, neno ambalo ni neno hilo imara, neno ambalo ni taa inayong'aa mahali penye giza, neno ambalo halikuletwa kwa mapenzi ya mwanadamu, isipokuwa manabii walizungumza yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Tuombe. Baba Mtakatifu, jina lako litukuzwe. Mbariki mtazamaji wa ujumbe huu na yule ambaye amefanya uamuzi kutokana na neno hili ya kwamba anachagua kutembea na chanzo kisichokosea, kambariki na ukampatie ushindi katika maisha yake. Na yule ambaye anaendelea kutafakari hata kama hajafanya uamuzi, tenda jambo kwa ajili yake, na kupitia chaneli hii wengi wakavutwa kwako. Nimeomba kwa jina la Yesu, amina.